Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ni mie Simba wa Simba. Naam, karibuni.
Asante.
Yes, ni kama mupo nyumbani hapa. Ondoa shaka kijana wangu, naona umerudi tena kabisa.
Nimekuja tena kwa mara nyingine.
Nashukuru kwa kuniletea watu wa kazi. Na karibu.
Haya, sasa nimekuja na kijana huyu.
Ndio.
Huyu ni mwenzangu, tuko pamoja. Yeye huyu anagombea ubunge.
Ndio.
Lakini sasa hivi kiupande wetu kampeni za mara hii ni ngumu. Inafikia hatua mpaka wanachama wetu wanatoka wanarejesha kazi wanaingia chama pinzani. Kwa hiyo huyu nimemleta kwa sababu anataka ubunge, naomba umsaidie tuweze kupata ubunge.
Hilo sio tatizo kumsaidia kijana wako. Ila muulize nyuma anakumbuka aliyokiyafanya. Unakumbuka nyuma aliyokiyafanya? Pesa yako. Pesa unaitumia vibaya sana. Na ndio maana ikawa kile unalolitafuta haliwi kwa sasa hivi. Kwa ajili ile pesa unaifanya kuharibu wewe na umeua. Sasa mimi kwa hilo hapo siwezi kumsaidia huyo.
Sawa mtaalamu, lakini mimi nimeacha kote kwa sababu najua wewe ndio unanisaidia kwa mengi mimi.
Nimekusaidia.
Niangalie mimi, usimwangalie huyu, nisaidie kwa niaba yangu mimi.
Haya. Kama atajirekebisha mimi niko tayari kumsaidia. Mimi nitakusaidia kijana. Jisi kama hapo po nyumbani wakati amekuleta kijana wangu. Ameshakuja na mmeshamfanyia kazi zake. Muulize kazi zake anazoona vipi.
Kazi zangu mimi zinakwenda vizuri.
Haya. Mimi nimeshamfahamu, nitampa dawa ya maji hiyo na nitampa dawa moja ni hii hapa. Hiyo ya maji ataoga muda siku hizi tatu. Atakunywa na kukoga, yani kusafisha mwili wake kwa sababu yeye mwenyewe mchafu. Sababu na roho yake iko hivi. Roho yake iko hivi. Umenifahamu kijana wangu? Jirekebishe tabia yako. Tabia yako ni mbaya, tena ni mbaya sana. Kama hujajirekebisha utakosa mafanikio yako. Nimestahi kijana wangu tu. Vile tumesenge kufanya.
Mheshimiwa Rais, nimerudi tena kwako. Nitangulize samahani kabla ya kuendelea na mazungumzo haya. Mheshimiwa Rais, kiukweli nimefanya juhudi zangu zote ili kuhakikisha ushindi umekuja kwenye chama chetu, lakini bado kila siku zikiendelea mbele naona wananchi wanazidi kumiminika vyama pinzani. Hivyo nimeona ni bora nirudi kwako unisaidie Mheshimiwa Rais. Kiukweli maji yamenifika kooni.
Kwanza Mheshimiwa Mbunge, samahani yako haitonisaidia mimi, kwa sababu nilikuita hapa Mheshimiwa Mbunge nikakueleza una changamoto zito sana katika jimbo lako, na ukaniahidi kama utalifanyia ufumbuzi, na nikakupa a lot of money, fedha chungu mzima nimekupa, ili mradi tukupate ushindi chama chetu. Leo the last time unaniambia kama hali ni ngumu, tutafanya nini? Wenzako wabunge waliopita wananiletea ushindi, leo unakuja kuniambia wewe umeshindwa. Sikiliza Mheshimiwa Mbunge, naona unataka kunichanganya. Sasa nakwambia chochote nitakachokuja kufanya Mheshimiwa Mbunge, Tusije tukalaumiana, kwa sababu fedha tulizotumia ni nyingi. Sasa tuna njia hizi mbili za kuweza kushinda. Jambo la kwanza, tuchukue vile visanduku tuvipige kura kabisa, tuingize ndani yake, halafu twende navyo kwenye sehemu ya uhesabuji. Jambo la pili, tudhibiti kwenye milango ile, vijana wetu wadhibiti kwenye milango ya kuingilia kwenye kupiga kura, kubania ambao kwa wale ambao kwa sio wa kwetu. Hiyo ndio njia ya kufanya kuweza kutupatia ushindi. Tukishindwa hapo, Mheshimiwa mbunge, siji kukuelewa.
Mheshimiwa Rais, nimefurahishwa sana na kauli yako. Kwanza niendelee kusema kwamba asante sana na nimeshukuru kuona kwamba bado unanipa support, bado naamini kiongozi wako. Niendelee tu kusema kwamba niko bega kwa bega na wewe Mheshimiwa Rais.
Nitafurahi sana Mheshimiwa mbunge, lakini nitachukia sana pindipo hatutopata ushindi, kwa sababu kauli mbiu yetu uifahamu, ushindi kwetu ni lazima.
Jamani, uchaguzi umeisha salama salimini. Kwa hiyo nina kiasi cha pesa kutoka kwa mheshimiwa diwani, ni zile alotupatia mheshimiwa mbunge.
Na hilo ndio tulileta hapa.
Ete. Kwa hiyo sijui hii pesa nimkabidhi nani?
Hebu mjengee.
Mbona 5,000?
Ndio hiyo mimi niliopewa, mimi nimefikishiwa hiyo pesa, kwa hiyo na mimi nimekufikishieni nyinyi.
Wewe usitaki kutuletea manchege sio, unasikia?
Hamna, sasa mmekula hela vipi na hiyo pesa ndio nilofikishiwa?
Wewe usitaki kutuletea sio, utakuletea sio bali ukatuchukulia sio baridi.
Bana, hebu nisikie.
Pesa iko wapi bwana?
Jamani, mimi sitaki malumbano. Hiyo pesa mmechukua, msichukue mtaji wenu.
Kamata.
Hiyo pesa ndio nilofikishiwa.
Wewe.
We mdada.
Afu anatuchukulia sio baridi au sio?
Mwanangu nitaruka kikuta hiki. Hii 5,000 mwanangu hiyo.
Nini?
Hii basi. Basi itabidi niachie mimi kama nini.
Ah, wewe bwana wewe.
Hebu lete hapa bwana wewe.
Mimi ndio maana nikakwambia tuachane na habari za chama. Ndio nini 5,000
Lete hela basi, yani
Hebu tuyawekeni
tumeambiwa 50,000 50.
kupe change basi.
hapa mwanangu. Japo
Mimi nishapiga dili kubwa, nasema naenda kuchukua angalau viyoyozi huko nipendeze, 5,000.
Sasa ndo mazingira hajasoma basi, ndo mabalia kama nini ile
mwanangu.
Tukiayushe basi, tukiayusheni basi tufanye.
tunachikichia hiyo design.
Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi. Yafuatayo sasa ni matokeo ya uchaguzi. Leo ni tarehe 22 Oktoba 2015. Uchaguzi wa jimbo la Mangumi. Matokeo ya wabunge na wawakilishi. Mheshimiwa Omar Ali Juma kutokea chama cha Washirika wamepata kura 20 na wawakilishi wake wamepata kura 20. Mheshimiwa Faki Haji Pandu kutokea chama cha Biashara wamepata kura 900 na wawakilishi wake wamepata kura 900. Mheshimiwa Mushkil Hamadi Kizito kutokea chama cha Zindua wamepata kura 1000 na wawakilishi wake wamepata kura 1000.
Mume wangu ushindi ni wetu.
Mheshimiwa Makame Nuhusi Islim Uhuru amepata kura 4000 na wawakilishi wake wamepata kura 4000.
Bado subiri.
Idadi ya kura zilizopigwa ni 5920. Idadi ya kura zilizoharibika ni 80. Kwa hiyo tunamtangaza Mheshimiwa Makame Nuhusi Slim kuwa mshindi wa jimbo la Mangumi.
Wege.
Ah, check two.
Mwacha hivyo anikamata mimi namtoa tu.
Serious.
Hebu.
Alafu mfoje.
Haya. Tayari.
Stand by. Kimya. Action.
Basi haya. Mimi mambo ya kupika bado. Shemeji. Kwa kidogo.
Malizia mheshimiwa.
Usije ukamwaga mchele wa watu tu. Abdalla uongeze robo baadaye. Nitakupiga ngumi.
Angalia, akikuzuia wewe utakupiga ngumi sasa.
Stand by. Jitahidi hiyo.
Haya, bismillah.
Action.
Basi tutaonana, naona bado hujaanza kupika. Shemeji. Nitakupiga.
Nani pale ondoka?
Peni maji yani.
Haina shida.
Punguza pressure bwana.
Aziza. Aziza mke wangu.
Vipi? Cut.
Wewe unasema
Mwache.
Piga bonge la konzi.
Mwache kama.
Bwana niacheni nicheke bwana.
Wewe Makame aliona mchekesha.